Na mtazamaji, hali ya taharuki inaendelea kushuhudiwa katika kijiji cha Lami Nyeusi kwenye kaunti ya Pokot Magharibi licha ya vikosi vya usalama kushika doria kwenye eneo hilo. Vikosi hivyo viliwasili baada ya kuuawa kwa watu watano wiki iliyopita na kufanya wakazi kuhama makwao kutokana na hofu. Baadhi ya vijiji vilivyosalia mahame baada ya mauaji ya watu hao ni pamoja na Orwa, Kambi Karaya, Lous, Masol, Foig na Samach, huku wakazi wa maeneo hayo wakihangaikia chakula na maji. Vilevile shughuli za biashara kama vile uchimbaji migodi zimesitishwa baada ya wakazi kuhama katika maeneo hayo kutokana na taharuki iliyotanda. Wameiomba serikali kudumisha amani katika eneo hilo, huku wakitaka maafisa wa akiba kuajiriwa katika maeneo hayo kusaidia katika kudumisha hali.
Juzi naye sisi imetawanyika hapo, watoto yetu mehangaika na njaa, hakuna kitu ya kukula, hakuna mahali pa kuishi, mali yetu mepotea potea, hakuna kitu. Hata wengine sijui amekuja usiku kupora usiku, hata sisi hatujui mahali iko, kwa sababu sisi amehama ati napanda mlima, mambuzi imebaki, makuku mepara, kila kitu hakuna. Lami Nyeusi ametawanyika, ati sisi nakuja kung'oa mabati. Sisi nashangaa na viongozi yetu wako wapi?
Watu tano hiyo wamepoteza maisha. Shangazi yangu ingine iko hapo, niko nasika sasa watoto sita ya hiyo mama, sijui nitaanzia wapi, sijui watafanya namna gani. Ingine ile alikuwa ananyonya matiti iko inaelekea kukufa. Tunaomba rais ya kwamba atusaidie kabisa hapa Lami Nyeusi.
Sio sasa kama sio mali ni kuuana bure ni nini? Na hiyo kitu ndio bado inatuuliza akili ni nini. So inatakana tutafute suluhu ya hii kitu ipate kudumu ili watu wapate kuishi katika ile njia ya amani. Haina maana ya kuchochea watu, watu wamalizane bure, kwa sababu watu ni resources kwa dunia.
Wenye wanafanya gold hapo walikuwa wanatumia maji wanaumia saa hizi. Hakuna mtu anafanya hapa biashara saa hizi za gold zote. Tunaumia kabisa sisi wakaaji wa Lami Nyeusi hapa. Tumesumbuliwa kabisa na hawa wakora hapa kutoka huku ng'ambo.